Juzi mlikuwa mkoa wa Kaskazini Unguja, na ninakumbuka kwamba katika kambi ile ambayo ilifanyika Mkokotoni, chuo cha Amali, moja ya kazi tuliyofanya ilikuwa ni upandaji wa miti. Kwa hiyo kazi hizi kwa Red Cross sio kazi mpya. Kushukuruni kwa kupanga siku ya leo kuwa ni siku maalum ya kupanda miti. Na kwa hili pia niwapongeze sana wenzetu wa Wizara ya Kilimo kupitia idara ya misitu kwa kukubali kwao kutoa hekta 5 pamoja na miche zaidi ya 10,000 kwa ajili ya kupanda kwenye eneo letu hili la shamba la misitu au bonde la misitu la Chaani, ambapo hapa tulipo ni shehia ya Pale. Sasa leo hii tukiwa tunapanda hii miti ya aina tofauti, ni ishara tosha kuwaambia wananchi wenzetu ambao wanatumia maeneo haya na maeneo mengine ya bonde hilo kwamba dhamira ya serikali si kuwafukuza wao kutokulima kwenye haya maeneo, bali walime katika maelekezo yanayotolewa na wizara husika. Wakifanya hivyo, wao watalima na mazao watapata, lakini kadhalika na jamii inayowazunguka itaweza kuleta mvua na kupata miti kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Lengo kuu katika msitu huu wa Chaani ni upandaji wa miti. Kwa hiyo tuko hapa katika kupanda miti, kurejeshea ule uoto wa asili uliokuwepo hapo mwanzo. Ndio lengo kubwa hapa tulipokuja hapa Chaani. Sasa hivi kunatokea changamoto. Maeneo haya wakulima wako wengi wa sehemu ile ya Chaani, na wao wanakuja, sisi tukipanda na wao wanakuwa wanaondosha ile miti. Wengine wanaelewa kidogo kidogo kwamba ukipanda ile miti na mazao yapo mengine yanakuwa vizuri, lakini kuna baadhi ya wengine wanaondosha. Miti ni uhai, miti ni kila kitu, kwa sababu tukiitunza ile miti tunapata kivuli. Na sasa hivi haya matatizo yanayotokea, tunaomba mabadiliko ya tabia nchi, yote ni kwa sababu tunaondosha ule uoto. Kwa hiyo tukirejesha uoto asili tutapata kivuli, tutapata mvua, na yale mazao yetu mengine ya kilimo yataendelea. Na tuache ile miti, tukiacha miti na tunasema kilimo mseto, tukipanda miti, tukipanda mazao yetu, migomba, mihogo na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa vizuri, na hao watapata kuni, watapata majengo, watapata mambo mengine ya kufanya, na biashara pia watauza, kwa sababu tutabalance kote, kijamii, kimazingira na kiuchumi.
Red Cross kwa hapa Tanzania inatimiza miaka 61 tokea kuanzishwa kwake. Na kila inapofika mwaka, kwa maana tarehe 8 mwezi wa 5, huwa tunaungana na mataifa mengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya kuanzishwa kwa Red Cross. Kila mkoa hufikiria jambo gani wafanye. Kwa sisi Zanzibar tumekubaliana kwamba kwa tarehe hii ya leo tupande miti. Tushirikiane na wenzetu Wizara ya Kilimo. Kutokana na hali za kimazingira zinavyoendelea, basi moja ya matukio ambayo tunayafanya tarehe 8 ni kupanda miti. Tungeweza kufanya shughuli nyingi, na bila shaka tutafanya shughuli hizo kwa sababu haishi leo. Tutafanya shughuli tofauti tofauti mpaka pale tarehe 20 ambapo tutashirikiana na wenzetu wa Tanzania kule Dodoma kwa ajili ya kuadhimisha mwaka huu wa 61.